Huyu ni Paulo na wewe Felix.
Ah, ah.
Mkristo, Muislamu au mkosa dini?
Mi sahii kwa kwangu ni mkosa dini sahii.
Na unaonaje sasa upate dini hapa? Tukutolee maandiko, huyu atoe ya kwake na mimi nitoe ya kwangu, alafu uchague.
Kwa hakika huko nyumbani bado ni Mkristo, lakini kwa sahii vitu
Mambo yanaenda segemnege.
segemnege. Kama hiyo swali umemuuliza, unajua kwa Biblia hakuna pahali imeandikwa kwamba Ukristo ndo njia ya kwenda kwa Mungu.
Kumbe anapoteza muda.
Eh? Hakuna pahali imeandikwa hivyo. Lakini tunaamini kwamba tukifuata Biblia, unajua Ukristo ni kama niseme Ukristo ni watu wamekuja pamoja, ni kitu imeandikwa tu, lakini wanaamini kwa Biblia. So kwangu hakuna pahali imeandikwa kwamba
Kwamba Kristo ni dini.
Ukristo ni dini ya kupeleka kwa Mungu.
Na huyu
Nilikuwa nimesikiliza mafundisho nikasikia ya kwamba Uislamu ni dini ya kumwelekeza mtu kufika kwa Mungu. Hii ndiyo ndiko nimepata kwa sahihi. Hata Ukristo ni dini ya kumwelekeza mtu kwa Mungu.
Sasa hilo andiko tusome.
sasa soma.
Inasema hivi.
Hapa ni imani na matendo pamoja. Andiko linasema wakasujudu hata nchi.
Hata nchi sakafuni.
Hebu tuonyeshe.
Lakini
Ukiweka lakini ndio maana unasikia Pefa, lakini Anglican, lakini Yesu wa Tongaren, lakini Mama Maria, lakini subiri
si hivyo. Kuna mahali kwa Biblia walisema sio wale wanaomba kwa njia kila, sio wale wanaomba mahali watu wanawaona ndio wataingia kwa Mungu.
Hapa tuko kufundisha, hatuambii watu waombe kwa njia.
Lakini kwa sahii tulikuwa tunafundishana.
Sasa kwenye kufundishana ndo hawa pia wananchi, subiri, ili hawa wananchi waone vile maandiko watu walivyofanya baada ya kuona utukufu wa Bwana.
Kwa hivyo
Ndio tunawafundisha. Wakienda nyumbani kwao wakafanye sawa.
sasa saa hii haikuwa saa yangu ya kuomba. Ikifika saa yangu ya kuomba,
Sikwambii uombe, ni utuonyeshe vile
ikifika mali saa yangu ya kuomba, ni kuna njia yangu ya kumwomba huyu Mungu wangu.
Sawa.
Maneno haya alisema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa hii imekwisha kufika.
Saa imefika. Saa imekwisha kufika. Mtukuze mwanao
Aha. Mtukuze mwanao ili mwanako naye atukuzwe wewe.
ili mwana wako akutukuze wewe.
Aha. Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote waliompa awape uzima wa milele.
Wenye mwili
Na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo
wa pekee na uliye.
uliyemtuma. Ndio hiyo. Sasa hapo tunasema umeniita Mkristo. Sasa hapo tunapata ya kwamba mtu akiwa Mkristo anafuata Yesu Kristo na mafundisho yake, na kwa hivyo akisikiliza neno aliyofundisha Yesu Kristo huwa anaitwa Mkristo, kwa sababu anafuata yale aliyofundishwa na Yesu Kristo, na huyu anamuelekeza kwa Baba ili waweze wote kupata uzima wa milele. Hapo nimedanganya ama nimesema ukweli?
Uko vizuri, uko vizuri.
Ukiwa na swali unaweza jibu. Uko na swali mengine unaweza jibu kuhusu hapo.
Kuuliza, nikuuliza ndio. Hebu shikilia hapo hapo.
Aha.
Nifungulie 3:19 Qur'ani ili nirudie swali langu vizuri.
Pengine swali hakulipata vizuri.
3:19.
Sijapata vizuri.
Mimi ile swali
Umesema sijapata vizuri.
Naona kama hukunielewa vizuri.
wewe,
Subiri kidogo, subiri.
Kama sijapata vizuri bado kuna muda
kulingana na mimi naona kuna confusion unajaribu kuleta hapa katikati, kwa sababu pale mwanzo Quran ilituelezea vizuri ya kuwa ni dini, ni njia ile inatuelekeza kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Vile vile Biblia nini Ukristo pia tumeona ni dini.
Wapi andiko lipi?
Umeona kwa andiko gani?
Okay, hata
kwa Mwenyezi Mungu.
tusipopata kuandiko, nilikuuliza saa ile na ukamini ukaniambia Ukristo ni dini, vile vile Uislamu ni dini. Kweli rongo?
Ni dini zote ni dini.
Zote ni dini,
Isipokuwa tukaambiwa Uislamu ni dini ya nani?
ni Mwenyezi Mungu.
Sasa tunatafuta dini gani?
Okay, kulingana na wewe,
Kulingana na Qur'ani.
kulingana na Korani, umeamini ni dini ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Haya, na Biblia kivyako, kulingana na kuelewa kwako, ni dini ya nani?
Ndio tunaendelea kutafuta. Bado andiko halijapatikana.
Baada hatujapata hiyo dini iko wapi?
Sababu hata andiko alilosoma huyu Yesu ameongea kuhusu uzima wa milele ndio huu wa
Hatujaiona hiyo dini.
Okay.
kujua Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Nikamwambia liko sawa. Usizibe hapo, pala usifunike.
Aha. Iko hapo.
Shikilia tu hivyo.
Soma.
3:19 inasemaje Qur'an?
3:19, Bismillahir Rahmanir Rahim. Bila shaka dini ya haki.
Chukua moja. Chukua.
Shukran.
Mmoja tu anaweza gawia wenzake. Naomba kaka unisaidie, patie moja moja inshallah.
Bila ya shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka, yani bila wasiwasi, dini ya haki. Bila wasiwasi, dini ya haki mbele ya nani?
Bila wasiwasi.
Nyasaye. Mwenyezi Mungu ni gani?
Mwenyezi Mungu. Kulingana na Quran ni Uislamu.
Umesoma
Asante sana.
Soma hapa.
Eti kulingana na Qur'ani, dini isiyokuwa na wasiwasi wala shaka mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini gani?
Umesema ni Islamu.
Okay,
Mimi ama kitabu?
Amesoma hapo
kwa hivyo kulingana
Oh, kwa hivyo subiri. Kwa hivyo kilichosema ni kitabu au ni maoni?
chenye kimeandikwa kwa Qurani.
ni maoni, ni maoni.
Asante, vizuri. Kwamba dini ya haki ni gani?
Hiyo ni maoni.
Sasa
Maoni au maandiko?
Ni maoni kupita maandiko.
huwezi
Subiri.
Maoni ni yale mtu ameona.
Maoni
ukanilazimisha nikubali juu mimi ni imani yangu ninasoma kufuata hii.
ndio.
So, kwa sababu umesoma hapa, ninasema kulingana na imani ya Waislamu na venye nimesoma maandiko yao inasema hivyo
Na kulingana na maandiko yao. Sasa hiyo unakuja vizuri.
kabisa.
Kwa hivyo kulingana na kitabu cha Mwenyezi Mungu kinachofuatwa na Waislamu, kinachojulikana kama Qur'ani takatifu, kinasema dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni gani?
Waislamu kabisa ni Islamu kulingana na imani yetu.
Uislamu. Ati hapo tuko sawa?
Ambapo hiyo ni maoni, uko sawa.
Maandiko.
Maandiko.
Ni maoni kupita maandiko.
Maoni ya nani sasa?
Ni maoni ya mwenye aliandika hii Qurani.
Okay, sawa.
Hata kama ni Muhammad,
Sawa. Okay, wacha twende hivyo kwamba maandiko, maoni kupitia maandiko yanasema kwamba dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni gani?
Kuna swali hapa.
ni Uislamu.
Ni Uislamu. Sasa nyinyi, iwe maoni, iwe maandiko, iwe mapendekezo, iwe lolote, kupitia kitabu chenu inatakiwa tupate dini gani?
Ukristo.
Okay, kulingana na okay, wewe ile kitu inakusumbua.
Toa andiko. Sasa mimi sisumbuliwi.
Hata hii
Unasumbuliwa.
Hakuna kitu kinanisumbua.
Kwa sababu gani?
Tuko kusemezana.
Mbona niseme hivyo? Wewe naona ile kile kinakusumbua kutafuta mahali imeandikwa kwa Biblia ya kuwa Ukristo ni dini.
Ukristo.
Ndio tu basi.
Hiyo.
Ukitoa hiyo kesi kuisha.
Tena mimi naacha hapa kanzu naenda huko.
Haya. Na isipopatikana, isipopatikana basi hauna tuje huko.
Mjie kwetu.
Kwa hivyo sasa hii si njia.
Nithibitisheni ati nini?
Hapana, hiyo hapo unatudanganya.
Ati unasemaje?
Nyinyi mtutolee andiko kwamba Ukristo ni nini?
Ni njia ya kuenda kwa Mwenyezi Mungu, ni dini yenye inaelekeza mtu kwa Mwenyezi Mungu.
Ikipatikana Waislamu wote tufanye nini?
Mfuate.
Saa hii tunaenda
Isipopatikana na huku tumepata dini nyingine tufanye nini?
Lakini ati ikipatikana leo
Sio leo, saa hii.
Ninalo swali kwako.
sahi,
si kitabu ndio hiki.
Kabla ya swali subiri kidogo.
si hivyo, haiendangi hivyo.
Inatakiwa ya?
Umejua unaleta masharti yenye hatukuelewana. Kwanza uliniita vizuri, tukaanza vizuri. Sasa ni kama unatilia mikazo Na hujanipea wewe, ulikuwa umejitahidi ya kwamba unakuja kufuata watu hivyo walivyo, ukafanya utafiti, unakuja na andiko yako, si ndio? Mimi huwezi ukasimama jioni ya leo uanze kuniambia ya kwamba ati dini ya kufuata ni Islamu. Kuanzia wapi?
Sisi tuko hapa duniani, sisi Waislamu. Wacha niseme watu wote tumeumbwa kwa ajili ya lengo hili moja.
Yeah, moja.
Moja,
Qurani inatuambiaje? Sikilizeni 51 56 Qurani. Watu wote, maana sisi sote kwa baba tuko na baba huyu anaitwa Adam, na ndio maana ukikatwa damu yako itatoka rangi gani?
Moja. Red.
Red. Na mimi yangu itatoka?
Red.
Pengine inaweza toka blue.
Asante.
Pengine inaweza toka blue.
Wewe umewahi kusikia? Ulisikia wapi? Ulisikia wapi?
Green.
Ulisikia wapi? Unasikia?
Hata green inaweza patikana.
Naam. Wa alaikum salam. Unasikia? Kwa hivyo sisi sote tumeumbwa kutokana na baba mmoja anaitwa Adamu.
Yeah.
Kabisa.
Asante sana. Lengo letu kuumbwa lilikuwa ni nini?
51 56 Qur'ani, bismillahi rahmani rahim. Sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu.
Mwenyezi Mungu anatoa msimamo wake. Kwa nini ametuumba? Unajua mpaka ujiulize, kwa nini niko hapa?
Kwa nini niko hapa?
Mwenyezi Mungu mwenyewe anajibu, anatuambia kwa nini nimewaumba nyinyi wanadamu? Ili tufanye nini?
Abudiwe.
Tumwabudu nani?
Tumwabudu Mwenyezi Mungu,
Kwa hivyo ibada yetu inatakiwa tuwe na ibada moja, kumwelekeza nani?
kumwelekeza, kutupeleka kwa Mwenyezi Mungu, kumwabudu.
Asante.
Yeah.
Asante sana. Kwa mfano hapa kuna watu huja kucheza mpira. Uwanjani huwa kuna mipira mingapi?
Siku moja
Mpira ni mmoja ambao unatakiwa ufanywe nini?
ichezwe.
Ukija na wakwako pembeni ukaona ukimbiza ukimbiza pale pembeni, itakubalika?
Haiwezi ikakubalika, ni ile yenye imeteuliwa kuchezwa kwa kiwanja ni hiyo.
Sawa. Na duniani kote anayestahili kuabudiwa ni wangapi?
Ni mmoja.
Ukija na wakwako wa pembeni, anafaa ama hafai?
Huyu wa swali. Huyu wa pembeni ni nani?
Ufuate hapo.
Sasa ndo tunakuja hapo, ndo tunakuja hapo.
Kwa sababu kulingana na mimi, duniani kote kuna Mungu mmoja tumemwamini sisi sote. Ila njia tunayomwabudu nayo ndio yaweza kuwa ni tofauti.
Hebu tusikilize. Huyu ametoa andiko na ndio maana pia nimepita hiyo njia tofauti kidogo ili kuwavuta kidogo. Umetoa andiko katika Yohana 17 kuanzia 1 ukafika 3. Lakini mstari wa 3 nisisitize kidogo. Yesu anasema sasa na uzima wa milele ndio huu. Yaani amekuwekea wazi. Either you take or leave. Uzima wa milele Yesu amesema ni kufanya nini?
Wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Kumbe Yesu alitumwa na nani?
Mungu.
Na huyo Mungu ni wengi au ni wa pekee na wa kweli?
Si ni mmoja?
Asante. Na huyo Mungu mmoja ndiye aliyetuumba sote.
Ndiyo.
Na akamtuma nani hapo?
Yesu Kristo
Kwa hivyo Yesu hapo ni mtume wa nani?
wa Mungu.
Asante. Kwa hivyo Yesu alikuja kutufundisha namna ya kumfikia nani?
Mungu.
Fungua 26:39 Mathayo.
Mathayo 26.
Mathayo iko huku. Tena hii Biblia nzuri. Ukiweka hivi unaona tu pahali unatakiwa ufungue.
Ninajua.
Mathayo ndio hiyo 26 ni hapa. Hapa 39 itakuwa huku. Tafuta hapa.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Gethsemani.
Akawaambia.
Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akaanguka kifudifudi, akaomba akisema,
Tulia kidogo.
Hapa lengo la Yesu kwenda pale Gethsemane kwenye bustani, kama vile tumekuja Jakaranda. Lengo lake hapa anasema ketini hapa hata niende pale nikafanye nini?
Nikaombe.
Wakati Yesu ameenda kuomba. 39 inasemaje hapo? 39 hapa.
Akaenda mbele kidogo akakaa.
Soma vizuri pole pole. Supa. Salama sana. Naona umefika. Hapa tunasema enkai nabo.
Akaendelea mbele kidogo akaanguka kifulifuli akaomba.
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli. Akafanya nini?
Akaomba
Akiwa amefanya nini?
akiwa ameanguka kifulifuli.
Unajua maana ya kuanguka kifulifuli? Unajua maana ya kuanguka kifulifuli? Unaweza anguka tukaona?
Sahi.
Yeah.
Siwezi.
Mi naweza.
Hawezi. Huyu pamoja na kuwa kona kanzu, huyu kwa kuwa kona kanzu nyeupe hana, kwa sababu tumekuja kufundisha.
Hata mimi naweza.
Hebu tusikilize Qur'ani, ama hata hebu soma 4:10 Mathayo. Rudi nyuma kidogo tu ndio tushikanishe na hilo.
Mathayo 4:10.
4:10. Yesu alikuwa anafundisha alafu anafanya. 4:10 nasemaje? 10 ni huku.
4:10.
Ni mpya. Take your time, fungua pole pole. Hii mpya, ndio wa kwanza kuifungua hapa.
Ndipo Yesu alipowaambia, nenda zako shetani.
Ndipo Yesu alipomwambia
Nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
eti msujudie nani?
Bwana Mungu wako umwabudu yeye peke yake.
Unajua maana ya kusujudu?
Ndiyo najua.
Unajua maana ya kusujudu?
Ndiyo najua.
Na wewe unajua maana ya kusujudu?
Yes.
Aya, kulingana na wewe Yesu anasema msujudie Bwana Mungu wako ufanye nini?
Umwabudu yeye peke yake.
Hebu tuonyeshe namna ya kusujudu. Hiyo ndio inaitwa sijida, sujudu. Hivyo alivyosujudu. Na ndio maana ukasikia misikiti inaitwa masjid, pahali pa kwenda kusujudu, msikiti. Umeelewa eh? Sasa wewe kulingana na wewe kusujudu ni kufanya nini?
Unapiga magoti na unaomba, Mwenyezi Mungu.
Hiyo ndio kusujudu.
Ni kunyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo hiyo ndio maana ya kusujudu. Sopa. Eye. Sasa na wewe kulingana na wewe kusujudu ni kufanya nini?
Ni kunyenyekea na kumcha Mungu kwa njia ya kipekee.
Ni kitendo ama ni imani tu?
Ni kitendo pamoja na imani.
Sawa, hebu sujudu tuone. Hasa hapa ndugu wapendwa watazamaji, huyu anasema kasujudu. Huyu kasujudu, lakini kapiga magoti, bado hujasujudu. Hebu hapo hapo ulipo, wala usichoke. Fungua Nyakati wa Pili 7:3, Nyakati.
Mambo ya Nyakati
Mambo ya Nyakati wa Pili 7:3. 7:3.
7:3.
Yaani tupo kwa practical ya.
Wapili.
Hapo tuko practical. Hata ndugu zetu wa Kimasai wanatufundisha kila siku, wanasema enkai nabo. Sijui kama mna sujudu alafu nyinyi mnavaa kama Waislamu vile Waislamu wanavaa ihram wakienda kule Maka. Ile shuka hivi na ingine hivi. Isipokuwa rangi tu ndio inatofautiana kidogo. Maandiko yanasema utaona amevaa mavazi meupe siku hiyo. Sasa na nyinyi kidogo mwanze kubadilika. Mavazi pia mnachukua nyeupe nyeupe wakati mwingine. Au sio? Sawa sawa. We, kwani umeenda wapi? Nyakati wa Pili 7:3 inasemaje? Biblia ni mpya eh? Imeshikana shikana kurasa zake. 7:3. Unajua mimi nimeoa huko Masaini. Na alafu Wamasai wanakuwa Waislamu sana. 7:3 inasemaje? Usikilize, uende kimaandiko vile maandiko yanavyosema sasa. Aha.
Wakatazama wana wa Israeli wote.
Hebu kidogo tufunguke kidogo ndo tuweze kuona vizuri. Mrudi nyuma kidogo, huyu ndo tuweze kuona, atazame, aweze kutazama. Wakatazama.
Wakatazama wana Israeli wote uliposhuka ule mto moto,
Ule moto, weka chini kidogo nani?
utukufu wa Bwana ulipokuwa kuwapo juu ya nyumba, wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni.
Hata nchi wapi?
Sakafuni.
Sakafuni ni wapi?
Sakafuni ni chini.
Onyesha.
Wakaweka nyuso zao wapi?
Chini.
Si ufanye vile Biblia imekwambia. We hujafika. Hebu rudia andiko. Wakasujudu kifulifuli,
Wakatazama
wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba. Wakafanya nini?
juu ya nyumba, wakasujudu kifulifuli hata chini sakafuni.
Hata wapi?
Hata chini sakafuni, lakini kwa sasa
Wao umefika wapi? Sio kwa sasa.
ngoja ni andiko, lakini tulikuwa tunafundishana.
Andiko.
Si ni mafundisho?
Ndo sasa ndo mafundisho haya tunafanya hivi. Imani bila matendo imefanya nini?
Imekufa.
Hapa ni imani na matendo pamoja. Andiko linasema wakasujudu hata nchi.
Hata nchi sakafuni.
Hebu tuonyeshe.
Lakini
Ukiweka lakini ndio maana unasikia Pefa, lakini Anglican, lakini Yesu wa Tongaren, lakini Mama Maria, lakini subiri
Sasa
si hivyo. Kuna mahali kwa Biblia walisema sio wale wanaomba kwa njia kila, sio wale wanaomba mahali watu wanawaona ndio wataingia kwa Mungu.
Hapa tuko kufundisha, hatuambii watu waombe kwa njia.
Lakini kwa saa hii tulikuwa tunafundishana.
Sasa kwenye kufundishana ndo hawa pia wananchi, subiri, ili hawa wananchi waone vile maandiko watu walivyofanya baada ya kuona utukufu wa Bwana.
Kwa hivyo
Ndio tunawafundisha. Wakienda nyumbani kwao wakafanye sawa.
sasa saa hii haikuwa saa yangu ya kuomba. Ikifika saa yangu ya kuomba,
Sikwambii uombe, ni utuonyeshe vile
ikifika mali saa yangu ya kuomba, ni kuna njia yangu ya kumwomba huyo Mungu wangu.
Sawa, wewe una njia yako.
Sio nifanye hapa mbele yako ndio uamini mimi pia ni mcha Mungu.
Hapana, mimi usinifurahishe.
Hiyo nitakuwa na kufurahisha.
Mimi usinilazimishe. Ngoja. Unaona huyu kapinga maandiko. Yaani anaogopa kuchafuka huyu.
ni kama unamlazimisha.
Si hivyo.
Anaogopa kuchafuka. Sasa subiri, huyu Muislamu, sikiliza, hata sisi watu ombi, hatuswali vile si unaona amesujudu hapa.
Sio hivyo. Hiyo
Ameelekea huku. Sikiliza.
Mbona alikuwa anaelekea huku na si huku?
Waislamu kwa sababu tuko kufundisha.
Sawa.
Sio wakati wake wa kufanya nini? Wa kuswali.
ya kuomba.
Na wewe ungefundisha hawa wananchi, uwaonyeshe maandiko yanawafundisha vipi, wakienda nyumbani wakafanya kama maandiko yalivyosema.
Hao wenyewe wanajua njia yao ya kuomba. Kila mtu ako na njia yake ya kumwabudu huyo Mungu.
Na huwezi ukamlazimisha
Kila mtu ana njia yake.
Ya, si lazima nionyeshe hii yangu na nimlazimishe aende afanye hivyo.
Hii ni ya nani? Hii walifanya, hii ni maandiko ya nani?
Ni maandiko ya Mungu.
Kwa hivyo hawa watu, na Yesu amesema, subiri, Yesu amesema katika 4:10 Mathayo, msujudieni nani?
Israeli.
Mungu Mwenyezi.
Uabudu nani?
Mungu Mwenyezi peke yake.
Peke. Kumbe katika kusujudu ni kuweka uso wapi?
Ni kuweka uso chini.
Ndio nilikuwa nataka uonyeshe watu hapa. Hiyo kuweka uso mtu anaweka vipi? Ili wakienda nyumbani nao pia wakafanye hivyo.
Hawa unaona hawa kila mtu, hawa Wakristo, kila mtu anajua njia yake ya kipekee ya kumfikia huyu Mwenyezi Mungu.
Ukisema kuweka
Sasa hapo ndo tunakuwa na tofauti kubwa, na ndio maana mnatafuta andiko Ukristo ni dini ya Mungu linakosekana.
Yeah.
Kwa sababu gani? Ukristo, sikilizeni sasa tukimalizia. Ukristo ni dini ambayo wanadamu wamekaa chini wakatengeneza. Subiri, subiri niongee.
sasa hapo ndio tofauti yake ikianza.
Wanadamu. Na hapo ndipo tunatofautiana nyinyi na sisi na nyinyi. Mimi nimetoa katika Qur'ani mkasema ni maoni katika maandiko kwamba dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Hii Qur'ani imetufundisha. Kwa mfano, hebu soma 22:78 Qur'an 77. 22:77, sikiliza. Hapa hakuna Muislamu mwingine. Ni Wakristo tu, sio? Sikilizeni. Soma.
22:77. Bismillahirrahmanirrahim. Enyi mlioamini.
Tulia kidogo. Mbona huyu anakaa Muislamu huyu hapa nyuma? Wewe Muislamu?
Naona uko na athari ya sujida hapo.
Naam.
Njoo hapa ndugu yetu.
Wapo.
Njoo hapa. Usiogope. Wako Waislamu wawili watatu. Naomba utaonyesha, usiogope. Wewe onyeshe tu, maadamu umekuja hapa ni dawa, tuko kwenye dawa. Tuwafundishe kwa vitendo, waoneshe, usiogope kuchafuka. Inshallah utaenda kuoga. Ehe, soma.
Na unapata thawabu. Enyi mlioamini,
Walioamini, sisi hapa ni Waislamu. Walioamini maneno haya Mwenyezi Mungu ni Waislamu. Wanaambiwa nini?
salini, rukuuni,
Salini. Hebu tuonyeshe tukienda kusali msikitini unafungua sala vipi ama unafunga vipi sala? Waoneshe tu kwa vitendo. Allahu Akbar. Anaanza sasa. Endelea, nini ingine? Salini.
rukuuni
Hebu aonyeshe kurukuu. Rukuuni, hivi ndivyo inaitwa rukuu. Ehe.
na sujuduni.
Sujuduni. Hebu sujudu tuone. Qur'an inasema sujuduni. Unaona, kasujudu.
Ndio hiyo.
Kaweka uso chini kama vile Biblia yenu imesema katika Nyakati wa Pili 7:3, wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni.
Hiyo ni imani ya Waislamu.
Sasa huyu kaka akaona nikifanya hivi wataona nimekuwa Muislamu, hiyo sikubali, akanyanyuka. Endelea.
Naam. Sujuduni na mwabuduni Mola wenu na fanyeni mema ili mpate kufaulu.
Kwa hivyo sisi tunajua kufaulu ni kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, kama vile Yesu amesema, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Peke yake.
Uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Sasa sisi tunakubali mtume wa Yesu ni mtume, Mtume Muhammad vile vile ni mtume, rehema na amani ziwe juu yao. Na Mwenyezi Mungu ni huyo huyo mmoja, na tunamsujudia kwake tumenyenyekea. Lakini wewe umefika hapa, subiri.
Na hata sisi
Yaani wewe umefika hapa kwa nikinyenyekea watasema mimi nina njia yangu. Kwa hivyo wewe una njia yako na sisi tunafuata ya Mwenyezi Mungu.
ile ni udikteta. Ile ni udikteta. Ulikuwa unajaribu
Kumlazimisha.
kunilazimisha.
Kwa hivyo yule nimemlazimisha, yule Muislamu nimemlazimisha.
Ile ni mwenzako. Ni mwenzako.
Amekuja kufundisha. Jamani, mnanielewa? Lakini tuko kufanya ukweli wa mambo vile maandiko yanasema.
Sasa hiyo ni imani ya
Naomba hawa mama pia wapatie pamphlets wakajisomee hizi wakajisomee.
Yeah.
Na kama mko na maswali mnakaribishwa muulize maswali.
Hiyo sasa hiyo ni imani ya dini ya Kiislamu,
Yeah. Kiislamu.
Na tulichosoma pale na utaratibu hapo.
si ndio? Utaratibu. Hiyo ni imani yenye mmejenga
Sio tumejengewa na Mwenyezi Mungu.
kabisa.
Mwenyezi Mungu amesema tufanye nini?
Muabudu yeye peke yake, msujudu
Na tusujudu. Yaani tuweke nyuso zetu wapi?
chini.
Biblia ikasema, Yesu anasema msujudie nani?
Bwana Mungu wako.
Yesu akasema mjue nini,
4:10, 4:10. Mathayo 4:10. Naona umesahau haraka sana. Nani mwingine ako na swali kabla hatujafunga? Au mtu anataka kuwa Muislamu, karibu.
Mimi niko na swali.
Njoo uulize swali. Kwanza salimia wenyeji wa hapa Jacaranda na watazamaji wetu.
Watu wa Jacaranda, habari zenu? Mimi naitwa Oso, mimi ni Mkristo lakini sijapata Yesu, so msiniforce hapa ati nimepata Yesu. Sijapata Yesu, lakini sijapokea Yesu.
Wewe ni Mkristo lakini kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Bado niko na hizi vitu za dunia.
Sasa sikiliza, ukimtaka Yesu anapatikana msikitini. Hebu soma 4:10.
Kwanza niko na swali.
Sikiza andiko alafu ulize swali. Sikiliza, tulia.
unawapeleka mbio. Amesema yeye ni Mkristo kwanza,
Kwani atatuambia nini maana kuwa Mkristo?
inabidi msikilize hii.
Kwani kuna Wakristo aina ngapi? Waliompokea Yesu na wengine hawajampokea Yesu.
Kuna
Au mtu yeyote tu bora umezaliwa katika familia ya mtu anaitwa John, wewe ni Mkristo by default. Soma 4:10 Mathayo.
Amesema 4:10.
4:10 Mathayo. 4:10.
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana
Tulia. Imefanywa wapi?
imeandikwa kwa Biblia, msujudini Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Kwamba kumbe umsujudie nani?
Bwana Mungu.
Kisha ukiwa umesujudu ufanye nini?
Lakini umejua
Usiweke lakini. Maandiko umesoma mwenyewe. Biblia ni yenu. Subiri.
bila kusema lakini, ninasema hivi, wakati wa kusali, sisi tunasali, nyinyi mnaswali. Ni kweli?
Sisi tuna swali. Wakristo hawaswali, wanaomba.
Sisi tunaomba.
Wakati wa maombi ikifika ndio tunafanya venye unataka tufanye, venye Biblia imeandika. Huwa tunafanya hivi.
Kwamba mnafanya nini?
Tunasujudu
Wapi?
chini.
Kanisani.
Mahali popote tu
Kanisani mkienda mnasujudu?
kabisa.
Una ukweli? Huo ndio ukweli?
Ni ukweli.
Hebu huyu anakuuliza kanisa gani? Bro, unaitwa nani wewe?
Naitwa Lucas.
Huyu ni Lucas, Luka. Luka anakuuliza kanisa lipi tuje? Hebu muulize tena.
Kanisa ipi?
Kanisa.
Hapo mnasujudu, hapo mnasujudu na kina Jane. Ni wapi? Na Beatrice yuko hapo.
Kanisani ya Yesu Kristo. Kanisa ni kanisa ama
Unajua kuna zingine hatusujudu,
kama gani? Kama gani?
Si that's why ndo nakuuliza gani hiyo yenye unasema huwa tunainama.
Wewe sema yenyu ambao msujudu.
Yenu ni ipi ambayo mnasujudu?
Baptist Kayole.
Kuna viti huko ndani.
Lazima kuwe na viti.
Mnasujudu vipi kwenye viti?
Sasa kwenye viti
Christian huwa inami.
Ha?
Christianity huwa inami kuni kusujudu.
Wanaoinama ni kina nani?
kusujudu ni kufanya nini?
Ha?
Uislamu.
Ni kama amuelewi.
Waislamu. Haya, subiri tusikize swali la nyinyi, hebu ongeeni, lakini msiongee pembeni, sikilizeni kwanza alafu tutazungumza kwa pamoja. Kaka, ulisema unaitwa nani?
Oso.
Ha?
Naitwa Oso.
Oso.
Yes.
Oso kutoka wapi?
Mimi natoka tu Nairobi.
Kutoka Nairobi. Mkristo.
Mimi ni Mkristo.
Swali lako.
Kwanza before niulize swali langu, nadhani nyinyi Waislamu mnasema lazima muende mosque mkaombe hiyo njia ingine yenye sisi tunaomba, si ndio? Lakini sisi Wakristo tunafundishwa penye watu wawili watatu wamekaa na wameita jina la Mungu, hapo kuna uwezekano wa in presence of the Jesus. Kuna Mungu iko. Tume
Kwani hapa si tuko zaidi ya watatu?
watatu.
Ha?
Tuko zaidi ya watatu.
Kwa hivyo Mungu yuko pamoja na anataka tusikilize nini?
Yuko pamoja nasi neno lake,
Na wewe umesikiliza neno?
si ndio?
Umesikia Biblia inasema watu wafanye nini?
Wasujudu.
Wewe unasujudu?
Mimi I do pray.
Unasujudu?
I pray.
Nakuuliza swali, nisikilize. Unasujudu?
Naomba.
Haya, sawa, nafikiri mmeelewa. Yaani huyu ina maana hasujudu, anaomba.
Naomba.
Na hata sisi tunaomba sana. Hata sisi hapa tunaomba Mwenyezi Mungu atufanyie nchi yetu ye na amani. Maandamano yaishe, watu waelewane, tusiharibu mali, si ndio? Hiyo ni kuomba.
Kuomba.
Kuna kuswali.
Sasa kuna kuswali sala sasa.
Unajua? Wewe hujai kuswali. Sasa unatakiwa usilimu ndio uweze kuswali. Na kwa hivyo wewe kwa Muislamu ni very simple. Unakubali kwamba anayepaswa kuabudiwa kwa haki ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Huyu ambaye Yesu anasema wa pekee na wa kweli. Unajua watu wengi wamekuwa watu kwa muda mrefu mmekaa gizani. Lakini sasa hivi Mwenyezi Mungu amejalia kumekuja mitandao. Information iko hapa. Information iko wapi? Iko hapa mkononi.
Mimi mwenyewe
Sasa Uislamu ukitaka kujua uko hapa mkononi. Watu wengi wanasilimu kwa kutambua kwamba kumbe Biblia ilikuwa inafundisha Uislamu. Baadaye Paulo alipokuja baada ya Yesu kuondoka, akaja akamwambia nyinyi hamjui Yesu, mimi ndo namjua Yesu zaidi. Akatengeneza Ukristo, akamwambia twendeni hivi. Mnanielewa? Lakini hao wote manabii wote walikuwa ni Waislamu including Jesus himself. Tunaona Yesu anasujudu, anaomba. Manabii wanasujudu na wengine wengi. Wana wa Israeli wote wanasujudu, wanaomba. Lakini wewe unaishia hapa juu kama ule ndugu yetu nani? Ameondoka eh? Kwa hivyo kuna mwingine kuna swali la haraka haraka kabla tujafunga.
Swali.
Mimi nilikuwa na swali.
Swali. Wewe ulisema uko na wewe uliuliza swali nikakujibu.
Sijauliza swali.
Haya, uliza.
Nilikuwa na explain.
Ah, sorry, uliza.
Yes. Though sija interact na Waislamu, but hii swali imekuwa ikinitatiza sana. Mbona nyinyi Waislamu, mbona ile time ya kuenda msalani hamtumii tissue paper, mnatumia maji? Mnaweza ni explainia kwa nini mnatumia hiyo maji? Yes.
Sasa ningekuwa na tisho hapa ni uko na tisho?
Tissue sina, iko kwa nyumba.
Sasa hiyo ukisikia haja hapo unafanyaje?
Haja. Sinaenda natafuta choo, naenda choo za kulipa. Kuna
Siku hizi unajua vyoo vingi viko na maji. Kwa mfano huna tisho na tisho imeisha pale unafanyaje?
kwa tissue imeisha kwa nini? Kwa choo huko.
Haiwezi isha juu ni tunalipia, haiwezi isha.
Kwa mfano umeenda kichakani na kuna mto karibu na huna tisho, unatumia nini?
Kutokana na uchumi wa sasa. Nunue tishu.
Si mimi natumia majani, matawi.
Matawi.
Yes.
Kati ya mtu ambaye mnamsikiliza huyu kwa ufupi, sisi tunatumia maji kwa sababu Mwenyezi Mungu anataka tuwe wasafi. Usafi. Vitabu vyote vinasema maji. Qurani 5:5-6 soma.
5:6.
Qurani 5:6 inasemaje? Sikilizeni.
Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu
Yaani hapa kuna kuosha, inaitwa kutawadha, ndio?
na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu maji, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
Ndio.
Na mkiwa na janaba,
Janaba ni hali ya kuwa umeingiliwa, wanandoa wameingiliana. After kitendo cha ndoa.
sexual intercourse,
Sexual intercourse. Baada ya intercourse unatakiwa ufanye nini?
uoge. Na mkiwa na janaba, basi ogeni. Na mkiwa wagonjwa, au mmoja wenu yumo safarini, au mmoja wenu ametoka chooni, au mmewaingilia wanawake na hamkupata maji, basi ukusudieni mchanga safi na pakeni nyuso zenu na mikono yenu.
Kumbe inatakiwa upate nini kwanza?
Maji.
Katika hali zote hizi, ima umeenda chooni ama umemwingilia mtu ama umeingiliwa, unatakiwa uoge, uwe safi. Ndio inaitwa kutawadha ama kuoga janaba. Kutawadha ni hizo, kuosha mikono, uso, nini, miguu, hivyo. Biblia inasemaje kuhusu kutawadha? Ukisoma katika 13:5 Yohana, hebu fungua haraka haraka. 13:5 Yohana, Yohana iko huku.
Ndio, Yohana.
Yohana ndio hii 13:5. 13 hapa. Iko wapi? 5. Soma haraka haraka.
Kisha akatia maji
Kisha katia maji katika bakuli.
Katika bakuli akaanza kwa
katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu.
wanafunzi.
Nani anatawadha wanafunzi miguu?
Yesu
Yesu. Nini maana ya kutawadha? Hebu angalia hapa katika Biblia inatuambia nini maana ya tawadha. Fungua hapa katika tawadha. ST. Biblia mpya hii. Tawadha. Hebu tafuta tawadha. Tawadha. Hebu ambie.
tawadha. Nawa hasa kabla ya kusali.
Kumbe kutawadha unanawa kabla kufanya nini?
Kusali kabla ya kusali.
Na Waislamu wakienda kusali wanafanya nini?
Wanasali ama wanaswali?
Kusali, kuswali ni Kiarabu, swala ni Kiarabu, sali ni Kiswahili. Wanafanya nini?
Wanatawadha.
Wakristo mkienda kuomba hiyo yenu mnatawadha?
La,
Si ndio?
Haya, sema la. Haya, hiyo ni twende kwenye muujiza kwanza wa Yesu kufanya, alikuwa tunaambiwa ni kubadilisha maji kuwa nini? Yohana 2:6 inasemaje? Yohana 2:6. 2:6.
6.
Oi.
6. Basi kulikuweko huko mabalazi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha.
Kumbe Wayahudi desturi yao pia walikuwa wanafanya nini?
Wanatawadha
Na Yesu alikuwa miongoni mwa,
miongoni mwao.
na Yesu alikuwa anafanya nini pia?
Nilikuwa naosha.
Anatawadha.
Nawa, kunawa.
Ya?
Alikuwa anawaosha mguu.
Anawatawadha. Na tumeambiwa na Biblia kutawadha ni kitendo cha kunawa kabla ya kufanya nini? Na ndio maana pale Yesu alipokuwa na wanafunzi wake wameketi, akaondoka chakulani akawatawadha, sababu ilikuwa desturi katika Uyahudi, watu walikuwa Waislamu walikuwa wanatawadha. Baada ya hapo ndo akaenda katika bustani inaitwa Gethsemane kwenda kufanya nini?
Kuswali.
Na wanaosali hapa wanatawadha na kuswali ni kina nani?
Na
Wale wote waumini.
Sikiliza, usiniambie waumini wa dini gani wanaotawadha, wanaswali, wanasujudu ni watu wa imani gani? Ngoja niulize hawa wengine, tuwe wa kweli, tuwe wa kweli. Bro, ulisema unaitwa nani?
Mureithi Amsa. Mureithi Amsa.
Huu ni Mureithi. Mureithi, umewahi kuona Waislamu wakifanya ibada? Wanaotawadha hiyo kuoga, wanaenda chooni na maji, alafu wanasali, wanasujudu, ni watu wa imani gani?
Islamu.
Ni Waislamu.
Nina swali
Wakristo, subiri, Wakristo ni nyimbo, tusidanganyane. Unajua Wakristo ni nyimbo.
wacha nikuulize swali moja. Unajaribu kumaanisha ya kwamba ukiwa Mkristo ufuati njia ya kweli ya kuenda kwa Mwenyezi Mungu?
Hebu kwanza si tumetafuta kuna upaheli Ukristo ni dini ya Mungu?
Hmm?
Tulipata
Ni dini ya Mungu.
andiko, toa.
Kwa sababu
Njoo ulize, njoo hapa ulize swali. Toa andiko, Biblia unayo mkononi, toa andiko Ukristo dini ya Mungu, na waambie wakusaidia wote.
nimetoa Yohane 17.
Hatujaona hiyo. Yohana, Yesu amesema uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu wa pekee na wa kweli.
Anasema sasa Wakristo ni akina nani?
Alafu nilipokuambia usome she, umeenda wapi?
Ni wenye wanamfuata Yesu Kristo na mafundisho yake.
Njoo huku. Nilipokuambia usome Qurani 112 ulisoma?
Sikusoma hiyo aya.
Tulikuwa na maneno mengi eh?
Naam.
Hebu wasomee. Sikiliza swali lako.
100.
Swali langu ni hili. Mara ya kwanza
Hata hujasalimia. Kwanza unaitwa nani?
mimi naitwa Justus, mimi ni Mkristo. Swali langu ni hili. Wewe umetuambia eti Yesu alikuwa Muislamu. Hiyo kulingana na imani yako, wewe ndio umesema Muislamu. But sisi tunajua Yesu alikuwa ni njia na uzima wa milele. Hakuna yeyote atakayeingia mbinguni isipokuwa kupitia kwa Yesu. Alafu umefika mahali umesema eti Yesu tumeonyeshwa kwa Biblia alikuwa anaenda sinagogi kila sabato kila sabato. Kuna mahali utanionyesha alikuwa anaingia kwa msikiti kila hiyo siku ya umesema every Friday? Na swali lingine,
Kwa hivyo Yesu alikuwa anaingia wapi?
alikuwa anaingia sinagogue, ile ilikuwa karia ya Wajews.
Okay.
Alafu swali langu lingine ni hili.
Swali moja moja. Kwa hivyo unataka Yesu ameingia sinagogi.
Yeah.
Kwa hivyo wewe unataka tukuonyeshe wapi Yesu
Mahali ameingia msikiti akitawadha, hiyo umesema, na unionyeshe hiyo batizo yenye Yesu alibatizwa. Tunajua ni ile una immerse ndani ya maji mingi.
Usichanganye mambo mengi. Unachanganya mambo mengi.
Swali
Kwanza moja hii. Hii moja, sikilizeni. Kwanza tumsaidie hii.
yote
Moja hii. Hebu msomee Luka 4:16. Swali la kwenda sinagogi 4:16 Luka, mfungulie. Msaidie. Kabla haja kufungulia hapo, hebu soma hiyo Qurani 112.
Naam. 112 Qur'ani. Bismillahirrahmanirrahim. Sema, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Yaani Mwenyezi Mungu ni moja tu, na Qurani inatuambia tuseme hivyo hivyo, ni moja tu, kama vile huyu alivyotoa katika 17:3 kitabu cha Yohana. Ndio?
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
Ndio.
Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Kwa hivyo huyo ndio tunatakiwa tumwabudu, tumsujudie, mmoja tu ambaye ametuumba sote. Haya, umefika hapa.
4:16.
4:16 Luka.
Akaenda Nazareti, hapo alipo lelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
Lelewa. Kumbe ile ili asome inatosha. Tunaambiwa hapa Yesu desturi yake, mienendo, yani tabia yake, siku ya Sabato anaingia wapi?
sinagogi,
Kumbe ni kawaida yake.
si ndio?
Na pale tumeambiwa katika 2:6 pia kutawadha ilikuwa ni desturi ya kina nani? Ya Wayahudi. Hasa huyu shida yake ni Yesu kuingia wapi? Sinagogi. Na sisi hatuna shida. Mimi hata nakushangaa wewe. Kwani sinagogi ni nini?
Swali langu ni kama ni sinagogi ilikuwa mahali patakatifu pa Wayahudi, walikuwa na swali hivyo hivyo tu.
Kwani sinagogi ni nini? Biblia inasemaje? Sinagogi ni nini? Hebu tuulize Biblia. Sinagogi. Tukipata maana yake tunafunga mkutano.
Sinagogi,
Utaingia? Wewe unamfuata Yesu?
Mimi am a follower of Christ,
Akiingia huko unaingia?
si ndio?
Hebu msomee.
Wa Wayahudi.
Ya?
msikiti wa Wayahudi, msikiti wa Wayahudi.
Ati sinagogi ni nini? Ati sinagogi ni nini?
Lakini amesema kila
Naomba wewe, hii mjadala ni mzuri. Naomba ukuja hapa kesho. Na ukuja mahali pale, kuja hapa kesho ndio tutafute material.
Asante sana.
Msikatae kuja kesho.
Asante. Saa ngapi tuje?
Kujeni kuanzia kitu saa 4 saa 6 hapo. Mkuje pale
Asubuhi. Saa 9. Saa 9 mchana.
Mwalimu, kuna swali langu lingine hivi.
Nitakujibu, tunaenda kusali kwanza. Muda wa kuswali. Ni muda wa kuswali.
Biblia ilisema Kila Sabato.
Ni muda wa kusali.
Sasa Sabato inakuanga Friday ama gani?
Na leo ni siku gani?
Leo ni Sabato.
Siku gani?
Siku ya kuabudu.
Na tumetoka msikitini kama Yesu. Mpendwa mtazamaji, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kesho tukutane hapa hapa.
Mwalimu, bado maswali yangu.
Saa 9. Saa 9. Wewe unasikia saa 9? Saa 9. Mada yote wewe kuja nayo.
Alafu hata ungechukua namba zetu.
Andika pahali.
Alafu swali yangu.
Andika. Uje nayo. Andika. Uandike.